Karibu MSJ TV kwa habari mbalimbali. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Baraza maalum la madiwani Mvomero mkoani Morogoro lajadili hoja za mkaguzi mkuu wa mahesabu katika halmashauri ya wilaya Mvomero, ambapo ubadhirifu na ukusanyaji wa fedha katika halmashauri waongezeka, huku mwenyekiti wa kikao hicho mkuu wa mkoa wa Morogoro Loatha Ole Sanare amewataka watendaji wa halmashauri kusimamia madhubuti katika ukusanyaji wa kodi.
Na ubadhirifu wa fedha za umma ni changamoto inayokabili karibia halmashauri zetu zote. Tumesema tena, tumekuja hapa, kulikuwa na hela nyingi sana ambazo za defaulters nyingi kweli, lakini tumepambana, tusaidieni na ninyi. Mnapokuwa diwani, una mtendaji ambayo kwa kweli hakulipa, usikubali kukaa naye, kwambia hii si sawa sawa hata kidogo. Maana kuna siku hapa mtashindwana kuaminiana. Kuna diwani mmoja rafiki yangu hapa, mwenyekiti wa kamati sijui ya nini, wa mahesabu yanayoendelea hivi sasa. Pia ni wito wangu kwenu kuhakikisha mnaendeleza mwenendo wa utendaji kazi mzuri kwa kuepuka utendaji ambao wa mazoea, jambo ambalo tumekuwa tukifanya hivi. Hili jambo linaendelea kutuletea kwere hoja kila wakati za miaka iliyopita. Tumuombe mkurugenzi wahakikishe anawasimamia wenzake ili hoja zinazoletwa zijibiwe kwa wakati. Tuepuke kuendelea kukaa hapa na kujadili hoja za miaka iliyopita ambazo pengine hata hazina msingi sana, lakini kwa ujeuri tu tunaendelea kuwa nazo. Hii haitakubalika kwa wakati wowote ule, kwamba tunapokwenda sasa katika halmashauri zetu, watakaotusaidia kujibu hoja ni wale watumizi wakuu wa idara na vitengo. Mkurugenzi utaendelea kukaa pale kuratibu, lakini hao watatuambia hoja hizo kwa nini zimetokea, ili kukwepa ile jambo la kwamba bwana nimemaliza, atakayehangaika na kujibu ni mkurugenzi peke yake. Hapana, sasa mtaendelea kujibu, na ikionekana kuna tatizo sasa katika ukuu wa idara, katika kusimamia na kutoa hoja hizi, basi tutachukua hatua, tutakuona hutoshi, na kama hutoshi inabidi upishe, halafu tutapata nafasi ya kuwachukua watu wengine.
Kwa upande wake, katibu utawala wa mkoa wa Morogoro Emmanuel Kalobelo ameelekeza matumizi ya fedha zote za halmashauri zifuate taratibu ya vifungu vya bajeti ili kuepuka matumizi mabaya ya fedha za serikali. Huku madiwani wa baraza hilo wataka udhibiti madhubuti katika usimamizi na ukusanyaji wa mapato.
Lakini mwenyekiti, kingine ambacho umekiona hapa ni matumizi ya vifungu vile. Tumeshaelekeza kwamba watu wanatumia bila kuzingatia vifungu vya kibajeti. Hapana. Matumizi ya fedha za serikali yanafuata bajeti, na bajeti ni mkusanyiko wa vifungu mbalimbali. Haiwezekani tumizi likafanyika bila kuelekeza kwamba ninafanya kwenye kifungu gani. Huo utakuwa ni wizi. Kwa hiyo hili nalo, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba halmashauri hii ilizingatie sana. Ukisema kwamba matumizi yasiyozingatia vifungu, sisi tutatemu kama ni wizi. Tutafanya kama tulivyofanya kwa defaulters. Kwa sababu kutakuwa na mtu ambaye amejifanya kutokuona kifungu, huyo ndio atakayehusika kwenda polisi.
Kwamba pamoja na bidii, kuongeza bidii ya kukusanya mapato, lakini iko haja ya kuwa na ufuatiliaji wa karibu na usimamizi mzuri. Ninasema hivi kwa sababu kuna mahali mapato yanakusanywa lakini hayawasilishwi kwa wakati. Matokeo yake tunakuwa na kesi za kuwapeleka watu mahakamani. Lakini nadhani tukiwa na usimamizi wa karibu na ufuatiliaji, mapato yakawasilisha kwa wakati, pato letu litaongezeka.
Sasa kuna changamoto kubwa imekuja baada ya kuona watendaji wa vijiji wanapewa fursa ya kukusanya mapato. Wale wafanya biashara ni wajanja, wana kila mbinu ya kukwepa mapato. Kwa mtindo wa sasa hivi uliokuwepo wa kusingiza vitambulisho, huwa sasa hivi wanatumia mapikipiki. Wanachukua pikipiki kwenda madizini gunia tatu tatu, mara 10 utakuta tayari gunia 30 zishapotea.
Tumetumia utaratibu wa kutumia wale volunteers ambao tunahangaika nao kukusanya mapato kwenye vijiji vyetu, kama tumefanikiwa. Isipokuwa changamoto wasimamizi wa timu ya mapato ya halmashauri, kuna kosa nimegundua kwamba wao kuna wafanyabiashara wa madizini wamewapa vibali kwamba mtu kama unanunua mazao unapeleka kwenye godown uje ukate leseni ya ushuru ili kusudi usilipie ushuru.
Kutoka Mvomero mkoani Morogoro, ambapo baraza hili maalum la kujadili hesabu za mkaguzi mkuu wa wilaya Mvomero, mimi ni Anet Mjapatali wa MSJ TV.
MSJ